Tukitafakari kwa hilo, tunalo lingine ambapo zaidi ya hekari 300 ya mazao ya wakulima katika kijiji cha Ipunga, kata ya Ipunga, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe zimevamiwa na wadudu aina ya konokono, hali iliyozua taharuki kwa wakulima hao, ambapo wamesema huenda msimu huu wakakosa mazao ukilinganisha na msimu uliopita. Taarifa kutoka mkoani Songwe inasomwa hapa studio na Martha Magawa.
EATV imefika katika kijiji cha Ipunga na kuzungumza na wakulima ambao wamekumbwa na tatizo la konokono waliovamia mazao mbalimbali ya chakula na biashara kama mahindi, maharage, pilipili na kahawa, na hapa wanaeleza.
Konokono hizi tukishapanda tunakuta yakianza kuota zinakula, tunarudishia tena, tukipanda tena wanakula tena.
Tunaomba waje wataalamu watusaidie kuangalia hii tatizo, ili tatizo la muda mrefu na namna gani tunalimaliza, kwa sababu limekuwa likileta hasara kubwa kwa wakulima.
Diwani wa kata Ipunga, Barton Sinienga, amelielezea tatizo hilo katika eneo la Ipunga, huku afisa kilimo wa kata hiyo amesema kuwa licha ya taarifa hizo kupelekwa wilayani, mpaka sasa hakuna msaada wowote waliopata.
Nimejaribu kuokota na wengine watu kuokota okota, kwa hiyo huwezi ukamaliza kama unavyoona, kwa sababu zaliana sana. Lakini tumejaribu sasa, tukipata fedha tunanunua dawa tunatega.
Kutokana na hilo, EATV inabisha hodi katika ofisi za kilimo wilaya ya Mbozi kutaka kujua ni hatua zipi zinachukuliwa kuwanusuru wakulima hao.
Wataalamu wa kata wana watu ambao wanafanya nao kazi ambao wako kwenye kazi ya vijiji, wawasiliane na wataalamu wao ili kila mtu sasa afanye nini, akague maeneo yake, tupate taarifa.